Feisal ni mnyama tangu muda mrefu. Hiki kinachofanyika ni propaganda. Ni maneno ya Alex Ngereza, ambapo mchambuzi wa soka hapa Tanzania Alex Ngereza ameweza kutia neno baada ya tetesi za muda mrefu zinazomhusisha mchezaji wa klabu ya Azam Feisal Salum almaarufu kama Feitoto kuweza kujiunga na klabu ya Simba, huku kukiwa na dalili za kudai kwamba Feisal anataka kurudi kunako klabu yake ya zamani ya Yanga. Wakati huo Alex Ngereza anadai kwamba Feisal Salum amekamilisha uhamisho wake na kujiunga na Simba tangu muda mrefu. Hiki kinachoendelea ni propaganda tu, ila tayari Feisal ni mnyama tangu mwezi uliopita alisha saini mkataba, kukiwa na vuguvugu la wachezaji wengi, hamahama ya wachezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Basi ila Feisal ilikuwa inahusishwa toka misimu kadhaa iliyopita baada ya kuweza kujiunga na klabu ya Azam kwa kudai kwamba Feisal amejiunga na klabu ya Azam, ila yeye amejiunga ili kupitia hapo aweze kucheza kunako klabu ya Simba, huku wengi wakidai kwamba Feisal yeye matamanio yake ni kuweza kucheza siku moja klabu ya Simba, lakini dili la Feisal kwenda Simba lilikuwa linakatizwa na klabu ya Yanga ambayo ilitoa mkataba mgumu wa kwenda Azam na hivyo kumfanya asiweze kwenda Simba moja kwa moja. Lakini safari hii, kwa mjibu wa wachambuzi na wataalamu tofauti tofauti wa michezo, wanadai kwamba dili hilo limeweza kukamilika na hivyo muda wowote Feisal ameweza kukamilisha kusaini, lakini pia na kufanya ukamilisho wa uhamisho wake kwenye database ili aweze kusomeka kunako klabu ya Simba. Hivyo na kudai kwamba lile dili la kusema na kwenda Yanga basi kushindikana. Hizi pilikapilika za wachezaji kwenda klabu hii na kuli klabu hii basi zinaendelea, na safari hizi zimeweza kumfikia Feisal ambaye mchezaji huyu ameweza kucheza mpira wake kwa mafanikio makubwa akiwa na klabu ya Yanga, lakini pia akiwa na klabu ya Azam ambapo ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa, huku kunako klabu ya Azam amekuwa mfungaji bora wa timu hiyo kwa takriban misimu miwili mfululizo toka alivyotoka klabu ya Yanga na kufanya kuwa mchezaji tegemeo kabisa kwenye klabu hiyo, na hivyo kwa sasa pengo hilo linaweza kuzibika au lisizibike baada ya mchezaji kuweza kukamilisha usajili wake na uhamisho kunako klabu ya Simba, na hivyo kinachotegemewa ni muda wote atatambulishwa kunako klabu ya Simba, huku Simba Sport Club yenyewe ikidai kwamba utambulisho wake hauwezi kuwa wa kamili kama ilivyo.